Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mwema, maana ukuu wake washinda fahamu zetu sisi wanadamu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniwezesha tena kwa mara nyingine kuja mbele yenu kuwatolea vipindi hivi ambavyo vina utata mwingi mno, tena mno kabisa katika ulimwengu huu. Kwa sababu historia ya wanadamu, historia ya uumbaji, historia ya wana Biblia, ya wanateolojia ni historia ambayo ni ya uongo. Mambo yote ambayo tunayatenda, mambo ambayo tunayaona katika ulimwengu huu ni uongo mtupu, maana wale waliojua ukweli kabla walificha ukweli, wakaja kuleta mambo mengine ambayo ni uongo mtupu. Na ikiwa tuko hapa kwa kila wakati, tuko hapa kwa ajili ya kuleta ule ukweli ambao wao wanao mikononi, lakini wanatuletea uongo. Kwa hiyo tunapenda kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwenda kufichua, kuyatoa yale yote ambayo wameficha na ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba hayo hata mfiche lazima yatafichuka. Na huu ndio muda, mpendwa msikilizaji, ni muda wa kuamka. Sio kile kipindi tena nasema narudilia, sio kile kipindi cha kusema sema amen na unasema amen. Haujui amen ni nini, haujui haleluya ni nini. Ni muda wa kuchunguza maandiko. Maana sisi weusi huwa hatuchunguzi maandiko, hatusomi vitabu, hatusomi Biblia. Na kweli unapochunguza vizuri, Biblia ni moja kati ya vitabu ambavyo vinauzwa sana katika ulimwengu huu, lakini wanaosoma ni wachache zaidi. Lakini nakuambia kwamba uwe ujipe moyo, usome, kwa sababu historia ya Biblia ni historia yako wewe mweusi, ambayo mzungu aliichukua akaibadilisha ili iwe ya kwake. Ingawa alienda kubadilisha, ingawa amefanya mambo mengine, lakini hata historia ambayo ameibadilisha haifanani na mwenyewe. Kwa hiyo usikate tamaa, usijiulize maswali ya kutosha zaidi sana, lakini hayo yote yalitakiwa kupita, maana ni unabii na kila kitu kina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo huu ulikuwa muda wao wa kuficha, lakini huu sasa ni muda wa kufichua. Na tunapofichua, acha nikwambie kitu mpendwa msikilizaji mwenzangu mweusi, kwa sababu haya mafundisho zaidi sana nayasukuma kwa watu weusi wenzangu pamoja na wale wengine ambao wanapenda ukweli, wanapenda haki wa rangi zingine. Hakuna shida ikiwa wanasikia Kiswahili, basi wafuatilie na itawasaidia pia. Na kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba, wapendwa wasikilizaji, nyinyi ndugu zangu weusi, haya mafundisho ni ya kwenu. Na siwezi hata Kristo unapochunguza vizuri alianza kwanza nyumbani. Anzeni kwanza Samaria, anzeni Yerusalemu, Samaria, Yudea. Hivyo ndivyo mambo yanavyoelekea. Na unapochunguza haya mafundisho, mpendwa msikilizaji, ni mafundisho ambayo ni ngali zaidi sana, kwa sababu kuna vipengele mbalimbali katika haya. Tuanzie kwanza kipindi cha kwanza, aza video ya kwanza ambayo nimefanya hadi muda huu tunapoendelea, kingali kipindi cha kwanza. Ni kile kipindi ambacho tunaendelea kwanza na kuonyesha watu mambo ambayo kumradhi, ambayo ni mambo ambayo yanajulikana tu kwamba watu walikufundishwa hivi, lakini tofauti. Yaani ni kufichua kwanza yale yote, kuwaosha kwanza kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Mnatakiwa kwanza kuoshwa, na baada ya kuoshwa ndipo mtakapopewa chakula kile kigumu sasa. Kwa sababu kuna vyakula ambavyo vinakuja, vyakula ambavyo vinakuja ambavyo hamwezi mkastahimili muda huu. Na nikianza kuongea, mpendwa wasikilizaji, utasema kwamba imani umechanganyikiwa, aidha kuna kitu gani? Lakini ikiwa tunaonyesha haya yote ni kwa ajili ya kuwatayarisha kwanza, kuwatayarisha vizuri. Sijasema kwamba sio muhimu, ni muhimu mno kujua Kristo alikuwa mweusi, ni muhimu kujua moto na moto walikuwa ni weusi, ni muhimu kujua manabii wote walikuwa weusi, ni muhimu, ina umuhimu wake wa kutosha zaidi sana, maana ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga na akasema kwamba itakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi ni wanadamu, hatuna cha kupinga hapo. Wapendwa, ulikuwa ni muktasari. Tunaingia moja kwa moja kwenye mada yetu ya siku ya leo ambayo unaiona nasema, je, Kristo ni wa ukoo wa Daudi? Na ni nani simba wa kabila la Yuda? Hii ni mada ambayo pia ni tata, kwa sababu katika mikusanyiko yote, kwa wale ambao wanaojiita kwamba ni mapastor wa reverend bishop, sijui homme de Dieu consacré, majina yote ambao wanajipatia wa prophet, watu wanasema kwamba Kristo ni wa ukoo wa Daudi, yeye ndio simba wa Yuda, yeye ni wa ukoo wa Daudi.
Yaani Kristo mwana wa Daudi, aidha Yesu mwana wa Daudi, ndivyo anavyosema. Lakini kupitia maandiko haya haya ambayo tunasoma, tutaenda kuchunguza yale maandiko ambayo wanasema kwamba Kristo ni simba wa Yuda, aidha sijui ni wa ukoo wa Daudi, na nitaenda kuonyesha kwamba huo ni uongo mtupu. Kupitia maandiko yenyewe, huo ni uongo mtupu. Kristo si simba wa Yuda. Kristo si simba wa Yuda, bali Kristo yeye ni wa kabila la Lawi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba Kristo alikuwa na baba yake mlezi ambaye ni Yusufu. Yusufu yeye ni wa kabila la Yuda, aidha ni wa Daudi, ukoo wa Daudi tuseme. Lakini Kristo hakutoka kwa huyu Yusufu. Yusufu alikuwa baba mlezi kimwili, nasema kimwili, na Kristo ametoka kabisa kimwili kwa Maria, ambaye ni jina ambao wamesema Maria. Lakini huyo Maria ni wa kabila lipi? Maria ni wa kabila la Lawi. Maria ni Mlawi. Kwa hiyo kimwili pia Kristo ni Mlawi. Hivyo ndivyo ilivyo. Na hata kiroho Kristo si simba wa Yuda wala si wa ukoo wa Yuda, aidha ukoo wa Daudi. Haya yote tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko. Halafu tutaleta yale maandiko ambayo mnafikiri kwamba kweli kweli Kristo ni simba wa Yuda, aidha ni wa ukoo wa Yuda, ukoo wa Daudi. Alafu tutaleta yale maandiko ambayo yanaonyesha kweli kweli kwamba sio hivyo. Kwa hiyo tuwe pamoja wapendwa wasikilizaji kwenye kipindi hiki, kitaenda kuwasaidia na kitaenda kuwafungua mno, kwa sababu tuko pale katika kukosoa. Maana haya mambo ya simba wa Yuda yalianza mapema kabla Kristo hajaja. Walianza kuyafanya hivi ili ijulikane kwamba Kristo ni wa kabila la Yuda, aidha ukoo wa Daudi. Lakini kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu tutaenda kuwaonyesha kabisa na vithibitisho ndani ya maandiko ambapo Kristo mwenyewe anaongea na kuonyesha kwamba yeye si wa ukoo wa Daudi. Sasa tunaanza kwanza na kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 5, ambayo ni kitabu hasa ni maandiko ambayo yanaonyesha kweli kweli kwamba hapa kwamba Kristo ni wa ukoo wa Daudi, aidha ni simba wa Yuda. Ufunuo 5:5 inasema hivi: kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie. Huyu anayeambiwa hapa, anayeongea hapa ni Yohana. Yohana alipelekwa kiroho, alipelekwa na malaika ili aende kuonyeshwa mambo yatakayokuja, mambo yatakayotokea hapo baadaye. Sasa wakati alipoona mambo ambayo aliyoyaona kwamba hakupatikana kweli kweli mtu yeyote ambaye anayeweza kabisa kufungua ile mihuri saba, ukiendelea kusoma. Lakini mmoja kati ya wale wazee ambao tunasikia kwamba kuna wazee 24, mmoja kati ya wazee alimjia akamwambia kwamba usilie, usilie kwa sababu umeona kwamba hakuna mtu. Hapana, labda wewe haujui. Tunaendelea, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi, ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake saba na kukifungua hicho kitabu. Wapendwa, kama jinsi nimekuambia, haya ni maono ambayo Yohana aliyaona akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ndivyo anavyosema kwa mujibu wa Biblia. Aliona hayo yote. Yule mzee akamwambia kwamba wewe usilie kwa sababu simba wa kabila la Yuda ambaye ni chipukizi wa Daudi, yeye ameshinda naye atafungua hicho kitabu, aidha hiyo mihuri atafungua. Kwa hiyo usilie. Naweza nikamwambia kwamba kuhusiana na Ufunuo 5:5, mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za malaika wake Mwenyezi Mungu, mbele ya Kristo na mbele ya manabii wake wote, kwamba Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 5 ni uongo mtupu. Yes. Ufunuo 5:5 ni uongo mtupu, kwa sababu huyo mzee ambaye ni mmoja kati ya wazee hawezi kumwambia Yohana kwamba Kristo ambaye ni wa kabila la Yuda, chipukizi ya Daudi, yeye ameshinda, atakuja. Huyo mzee hawezi kumwambia.
Kwa nini? Kwa sababu ufunuo tunajua kwamba ni ufunuo baada Kristo ameshakuwa mbinguni. Huu ni ufunuo ambao Mwenyezi Mungu alimpatia Kristo. Kristo naye akampatia malaika wake, na malaika akaja kwa Yohana. Ndivyo huu ufunuo ulivyokuwa. Kristo alikuwa tayari ameshapaa, ameshaenda mbinguni. Ufunuo ukaja wa mambo ambayo yatatokea. Lakini kabla Kristo hajaenda mbinguni, kabla Kristo alipokuwa hajaenda, angali hapa ulimwenguni, aliongelea hili swala. Aliongelea hili swala na akaacha na weka kila kitu wazi kwamba yeye si wa ukoo wa Daudi. Kwa sababu alijua kwamba haya mambo yatatokea, maana alianza kabla hajaja, kabla hajazaliwa hapa duniani. Hayo mambo yalianza tangu awali. Sasa na yeye kabla ya kupaa aliacha na yasema kwamba mimi si wa ukoo wa Daudi. Sasa inakuwaje yeye ameshakuwa mbinguni huko, alafu baada ya kupewa ufunuo na Mwenyezi Mungu anamtuma malaika wake, tayari anasahau yale ambayo ameacha ameongea. Na tunajua kwamba Kristo wakati alipokuwa hapa ulimwenguni hakutenda dhambi hata siku moja. Kila jambo ambalo alikuwa akilitenda alikuwa akilitenda kwa usahihi, kwa ukweli. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho aliongea kibaya hapa katika ulimwengu huu. Hakuna mtu ambaye anaweza akashuhudia. Kwa hiyo ikiwa Kristo aliongea hapa hajaondoka, sasa inakuwaje watu wengine walete taarifa zingine ambazo yeye Kristo hakusema wakati alipokuwa hapa ulimwenguni? Kwa nini? Kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 mstari wa 41 hadi 42 inasema hivi: Mafarisayo walipokusanyika pamoja, Kristo aliwauliza. Unajua hawa Mafarisayo walikuwa wa kwanza kumuuliza Kristo maswali, kumuuliza maswali ya kutosha zaidi sana. Lakini kipindi hiki ni Kristo aliyewauliza, maana alijua kwamba huu ni muda muafaka wa mimi kuuliza hili swali, kwa sababu linaendelea zaidi, linajulikana, watu wengine wanalichukua tofauti. Mafarisayo walipokusanyika pamoja, Kristo aliwauliza, ninyi mwaonaje juu ya Kristo? Kristo aliwauliza hao Mafarisayo, mnawazaje kuhusiana na Kristo? Yeye mnamfikiriaje? Hiyo ndio swali ambayo aliwauliza. Akaendelea kuuliza, ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Kristo aliuliza hao Mafarisayo kwamba Kristo kwanza ni nani? Mnasemaje kumuhusu? Yeye ni mwana wa nani? Kristo ni mwana wa nani? Na wakati Kristo alipokuwa akiongea katika ulimwengu huu, alikuwa akiongea katika aina hizi tatu. Alikuwa akiongea kiroho, kinafsi na kimwili. Maana alikuwa mtu ambaye anaeneza kila kitu. Yeye alikuwa nafsi iliyo hai. Yeye alikuwa na Roho Mtakatifu na yeye alikuwa na mwili. Kwa hiyo akiongea alikuwa akiongea katika aina hizi tatu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo akawauliza hapa kwamba ninyi mwaonaje juu ya Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamjibu. Sijui kama mko nami pamoja. Ni Mathayo 22, 41, 42. Wakamjibu, wa Daudi. Sikiliza vizuri. Kristo aliwauliza yeye ni mwana wa nani? Wakamjibu kwamba yeye ni mwana wa Daudi. Na ndivyo ilivyo hata nyinyi ndugu zangu, wakati huu mnapoulizwa kwamba Kristo ni wa kabila gani, aidha wa ukoo upi, mnasema kwamba ni wa kabila la Yuda, ni wa ukoo wa Daudi. Sio ninyi, kwa sababu haya mambo yalianza mapema. Na ndio maana Kristo aliwauliza, kwa sababu alipenda aache na kosoa hili jambo kwa sababu lisiendelee. Na ndio maana sio kwa kukurupuka Kristo aulize hili swali kwamba mimi mnaniita mimi ni nani. Sio kukurupuka. Na mnapochunguza vizuri, wakati Kristo alipowauliza wakamwambia kwamba wewe ni mwana wa Daudi. Kristo hakusema kwamba kama jinsi alivyomwambia Petro wakati alipojua kwamba Kristo alimuuliza nyinyi mnaniita nani? Wanafunzi wakaanza kuangalia, lakini Petro akasimama akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu. Kristo alimwambia namna gani?
Petro, kwa ajili ya huu mwamba nitaujenga kanisa langu, kwa sababu sio wewe na vingine. Lakini wakati waliposema kwamba wewe ni mwana wa Daudi, Kristo hakusema kwamba mbarikiwe nyinyi, sijui katika nyinyi kutakuwa, hakuna mambo kama hayo, kwa sababu Kristo aliendelea kuongea, hakusimamia hapo, hapana. Kwa sababu hilo waliloliongea kwamba yeye ni wa kabila la Daudi, aidha sijui ni mwana wa Daudi, sio hivyo. Tutaenda kuonyesha namna gani Kristo alivyowaonyesha kwelikweli kwamba yeye si wa Daudi. Sasa wakati walipojibu kwamba yeye ni wa kabila la Daudi, aidha ni mwana wa Daudi, kwa sababu aliwauliza kwamba ni mwana, mimi ni mwana wa nani? Yaani Kristo ni mwana wa nani? Wakasema ni wa Daudi. Mstari wa 43 unasema hivi: Kristo akawaambia, basi sikilizeni vizuri wapendwa wasikilizaji, maana haya ndio mambo ambayo yako muhimu zaidi sana kuliko mambo mengine yote ambayo tunaenda kusoma, ambayo yanaonyesha kwamba yanayosema kwamba Kristo ni sijui ni wa kabila la Daudi, la Yuda na vingine, mtaenda kuelewa. Kristo akawaambia, basi inawezekanaje kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Daudi anamuita yeye Bwana? Alama ya kuuliza. Sasa itakuwaje baba amuite mwanaye kwamba yeye ni mwalimu wake kiroho, wakati Daudi alikuwa katika kiroho alimuita Kristo kwamba yeye ni Bwana? Kwa sababu alisema kitu gani? Katika mstari wa 44 anasema hivi, maana alisema, nani alisema hivyo? Ni Daudi. Bwana, Bwana, yani Mungu alimwambia Bwana wangu, yani alimwambia Kristo, keti upande wangu wa kulia mpaka niwaweke maadui zako chini ya miguu yako. Na tunajua kwamba kiroho, wapendwa wasikilizaji, ni mkuu anayebariki mdogo. Sasa itakuwaje Kristo awe wa ukoo wa Daudi? Haieleweki, haiwezekani. Na ndio maana Kristo anauliza hapa kwanza, basi inawezekanaje kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huyo Daudi anamuita nani? Anamuita yeye Kristo Bwana. Inakuwaje? Atamuita Bwana kwa nini? Ikiwa yeye kweli kweli ni mkuu, hawezi kumuita kwamba yeye ni Bwana wake? Haiwezekani, kiroho havipiti. Sijui kama inaeleweka wapi na wasikilizaji. Tunaendelea. Kwa hiyo Kristo anamuuliza, aidha anawauliza nyinyi, anawauliza wale Mafarisayo, na hao Mafarisayo ni ninyi wengine ambao mnasema kwamba Kristo ni wa ukoo wa Daudi, kwamba ni simba wa Yuda. Anawauliza, basi inawezekanaje kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Daudi anamuita yeye Kristo yeye ni Bwana, Bwana wake? Kwa nini? Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia mpaka niwaweke maadui zako chini ya miguu yako. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba Kristo hapa hana cha ukoo wa Daudi, aidha sijui simba wa Yuda na vingine. Kristo hana. Kwa nini? Kwa sababu katika mstari wa 45 sasa anasema hivi, basi sikilizeni, basi ikiwa Daudi, msikilize Kristo anavyosema, basi ikiwa Daudi anamuita Kristo Bwana, kuna mkato? Anawezaje kuwa mwanawe? Alama ya kuuliza. Oh, Kristo anauliza hivi, basi ikiwa Daudi yeye anamuita Kristo kwamba ni bwana yake, aidha ni Bwana, ni bwana wake tuseme. Kristo akauliza sasa, anawezaje yeye Daudi anawezaje kuwa mwanawe? Kumradhi, yeye Kristo anawezaje sasa tena kuwa mwanawe? Hilo ndio swali ambalo Kristo anawauliza. Ikiwa Daudi yeye anamuita Kristo kwamba ni Bwana, sasa inaweza kuwa namna gani kwamba yeye Kristo awe mwana wa Daudi? Kwa hiyo ikiwa Kristo anauliza hivyo, maana yake yeye si mwana wa Daudi. Haiwezekani, haviendaki hivyo, na kiroho na kimwili havipo hivyo. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Kristo anaonyesha hapa wazi kwamba yeye si wa ukoo wa Daudi, kwamba yeye hana mambo kabisa ya sijui ya Yuda na vingine, Hayo ni mambo ambayo watu sijui hawa mama Kato, yani kanisa Katoliki, walienda kubadilisha, wakaweka kila kitu kiende kwa Daudi, kwa sababu wanajua kitu gani ambacho wanajua, ninajua kitu gani ambacho walikifanya ili kwamba mambo yote yaende kwamba Kristo ni wa ukoo wa Daudi na vingine. Najua kwa sababu ya Daudi mwenyewe, kwa sababu katika tafsiri zao na kuna sehemu ambayo wanasema kwamba Daudi ni mweupe, sijui ni mzungu na vingine, tafsiri zingine. Nimeshawahi kufanya hicho kipindi na nikaonyesha kwamba wengine wanasema kwamba alikuwa mwekundu, mwingine, lakini zilikuwa ni nywele zake tu ndio zilikuwa nyekundu. Kwa hiyo walipenda kupeleka hayo yote huko ili kwamba mradi ionekane kwamba Kristo ni mzungu, aidha anatoka kwenye ukoo wa wazungu, vitu kama hivyo. Na Daudi mwenyewe alikuwa mtu mweusi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kwa hiyo Kristo anasema, anawaambia, basi ikiwa Daudi anamuita Kristo Bwana, anawezaje kuwa mwanawe? Na ndio swali ambalo mnaulizwa na nyinyi. Ikiwa kweli Daudi anamuita Kristo kwamba ni Bwana, hasa yeye Kristo atakuwa mwanawe namna gani? Hilo ndio swali. Kwa hiyo haiwezekani. Jibu iko rahisi, wapendwa wasikilizaji. Na kwenye mstari wa 46 hakuna mtu yeyote aliyeweza kumjibu neno. Na tangu siku hiyo hakuna aliyethubutu tena kumuuliza swali. Hapana, huu sio ukweli. Hapa wameficha. Sio kwamba hakuna mtu aliyethubutu tena kumuuliza swali, kwa sababu walikuwa wakimuuliza swali kila wakati hadi walipokufa walikuwa wakimuuliza maswali Kristo. Hapa kitu ambacho wamewaficha ni kwamba hakuna mtu yeyote aliyeweza kumjibu neno kwa jinsi alivyosema, na tangu siku hiyo hakuna aliyethubutu tena kumuita mwana wa Daudi, aidha wa ukoo wa Daudi. Hichi ndio kitu ambacho wamebadilisha wakaweka kwamba kumuuliza swali. Hili ni swali ambalo Kristo mwenyewe ndio alianza kuwaswali. Sio kwamba wao ndio waliswali Kristo, hapana. Kristo alichukua wadhifa akaanza kuwauliza. Ndivyo tulivyoanza kusoma. Kwa hiyo wakati huo hawakuthubutu tena kumuita kwamba yeye ni wa kabila, sijui ni mwana wa Daudi. Tangu siku hii wote wakakaa kimya, hawakusema tena wakati mwingine kwamba yeye ni wa ukoo wa Daudi. Wanakuja kutafsiri mambo mengine, wanabadilisha, wanaacha ukweli sehemu, wanakuja kutuongezea mambo mengine ambayo hayana hata miguu na kichwa hakuna. Kwa hiyo Kristo si wa ukoo wa Daudi, hapana. Kristo si mwana wa Daudi, hapana. Kiroho hapana, kimwili hapana. Sijui kama ieleweke vizuri, wapendwa wasikilizaji. Haya ni mazungumzo ambayo Kristo aliyafanya angali hapa chini ya jua. Na wakati Kristo alipokuwa hapa chini ya jua hakutenda dhambi. Kwa hiyo yale anayoyaongea ndio ukweli ambao upo. Ndio hivyo. Kwa hiyo Kristo hakuchukua haya mambo kuwauliza kwa sababu ya kuuliza tu, hapana, kwa sababu alijua kabla hajaja. Hivyo ndivyo watu walivyokuwa wakianza kusema kwamba ni wa kabila ya Yuda, sijui ni wa ukoo wa Daudi. Hapana, sio hivyo. Tunaendelea wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Ufunuo, ngisi tulivyosoma Ufunuo 5:5 kwamba sijui yule mzee amesema kwamba huyu ni angalia, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi ya Daudi, yeye ameshinda, atafungua kitabu. Wote ni uongo mtupu. Ufunuo 5:5 haistahili hata kuwepo. Inatakiwa kutolewa kwa sababu haina umuhimu, kwa sababu ni uongo mtupu. Maana huyu malaika aliyetumwa na Kristo hakuleta habari kama gisi ingekuwa. Aidha alifanywa kitu gani? Sio tuende kukamata sijui malaika alifanya vibaya, hapana. Ni hao wenyewe wazungu waliobadilisha ndio walioweka hicho katika ili watu wapate kujua kwamba oh, kweli kweli Kristo ni wa ukoo wa Daudi. Na hivi jinsi nasema hapa, walio wengi watakataa kwa sababu wote nyinyi nyote na sijui wachungaji wenu nyote mnajua na mnasema kila wakati kwamba Kristo ni wa ukoo wa Daudi, ni mwana wa Daudi, simba wa Yuda. Na mnaanza hey, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda. Simba wa Yuda mnachukua kwamba ni Kristo. Na wakati mtu anapokuja na maandiko tena na kuonyesha kwamba sio hivyo, ndugu zangu, wazungu walienda kubadilisha kwa maslahi yao wenyewe. Wanapenda kuweka kwamba Kristo au wa kabila la Yuda, ukoo wa Daudi. Haya ninayoyaongea sio ya kwangu.
Ni Mwenyezi Mungu anapenda mpate kujua. Kwa akili niliyo nayo mimi siwezi nikafafanua hata chochote. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anayeniongoza na ambaye anapenda ninyi pia mpate kujua huu ukweli wa asili, ukweli ambao hauna hitilafu, ukweli ambao hauna hila. Kwa hiyo tutaenda kukosoa kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu maandiko mengine yote ambayo yanasema kwamba Kristo sijui ni wa ukoo wa Yuda na vingine, mambo kama hayo tutaenda kuyakosoa kwa siku ya leo. Ufunuo 22:16 inasema, mimi Kristo nimemtuma malaika wangu awathibitishieni mambo haya katika makanisa. Mimi ni mzawa wa ukoo wa Daudi. Sikilizeni huko, huu ni uongo mtupu. Mimi ni nyota angavu ya asubuhi. Nasimama kwanza hapa, alafu napenda kuonyesha kwamba huu ni uongo, kwa sababu wakati Kristo yeye alipokuwa hapa katika kitabu cha Mathayo ametuonyesha wazi kwamba yeye si wa kabila la Daudi, kwa sababu Daudi alimuita Bwana. Kwa hiyo hawezi kuwa mwanaye. Hicho Kristo aliacha anaonyesha. Kwa hiyo huyu malaika ambayo anasema kwamba ni malaika alikuja kusema, hapana, malaika alikuja kusema vizuri, lakini hao wazungu waliotafsiri, walioubadilisha maneno, hao ndio wameweka hapo kwamba mimi ni mzao wa ukoo wa Daudi, kwa sababu wanajua hicho ni kitu ambacho walikuwa wakiendelea kukiongea kila wakati, na Kristo aliacha na kiweka wazi, lakini ukweli hawapendi, uongo ndio wanaopenda kupeleka mbele. Unasikia mpendwa msikilizaji, hivyo ndivyo walivyotoa watu. Sasa cha kushangaza tena, wanakuja kusema kwamba Kristo ni nyota ya asubuhi. Huu ni uongo. Kristo hata saa moja hawezi kuwa nyota ya asubuhi. Kwa nini? Tunatakiwa kuangalia ni nani nyota ya asubuhi, aiza ya alfajiri ndani ya Biblia. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 nasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Wanaongelea kuhusu shetani. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huyu anayeongelewa hapa ni Ibilisi, yaani ni shetani. Wanatuambia kwamba shetani ndiye nyota ya alfajiri, hazo ya asubuhi, katika kitabu cha Isaya 14:12. Sasa kwa nini Ufunuo 22:16 inakuja kusema kwamba Kristo ndiye nyota ya asubuhi? Inapenda kumaanisha kwamba Kristo ni shetani. Huyu Yesu wao ambao wanasema huyu Yesu sio mzungu ni shetani. Yanatilek. Inawezekana hivi ni kweli? Kwa sababu shetani huyu Yesu wenu ambaye ni mzungu wa nywele sijui ndefu na macho ya blue, huyu ni shetani, hakuna shida. Kwa hiyo tunajua katika historia ya Biblia nyota ya asubuhi sijui ya alfajiri ya asubuhi ni shetani, sio Kristo. Hapo wanakuja kuweka mambo mengine ambayo hayana hata umuhimu. Nyota ya alfajiri, wapendwa wasikilizaji, wasiwadanganye, alikuwa ni shetani ndio aliyekuwa akiambiwa hapa. Kwa hiyo Kristo hawezi kuwa shetani hapa. Kristo ni Kristo tu, wasije wakachanganya mambo mengine. Kwa hiyo Ufunuo 5:5 ni uongo mtupu, na Ufunuo 22:16 kuna uongo wa kutosha pia. Uongo wa kutosha, kwa sababu Kristo hawezi kuwa wa ukoo wa Daudi, kwa sababu mwenyewe alionyesha wakati alipokuwa hapa duniani, aliacha anaonyesha kila kitu kwamba yeye si wa ukoo wa Daudi. Hivyo hicho kinaeleweka. Sasa kwa nini unaposoma hiyo Ufunuo 5:5 wanasema kwamba simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda? Kwa nini wasiseme simba wa Yuda, lakini wanathibitisha simba wa kabila la Yuda? Kwa sababu kulikuwa wasimba wa kutosha, wasimba walikuwa wa kutosha. Kwa hiyo ilitakiwa waweke ajulikane ni simba wa wapi, aidha ni simba gani. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba kuna simba wa Yuda, wa kabila la Yuda, kwa sababu kulikuwa simba wengine wa kabila lingine. Tutaenda kuona katika maandiko hayo yote. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba huyu anayeitwa simba wa Yuda sio Kristo tena, hapana. Simba wa Yuda ni Yuda mwenyewe, ni mwana wa Yakobo, mwana wa nne wa Yakobo, ndiye simba wa Yuda, sio Kristo. Tutaenda kuangalia.
Na kwa nini nasema hivi kwamba Kristo si simba wa Yuda? Kwa sababu unajua kwamba Yuda kwanza mwenyewe alizaliwa kitambo. Daudi alikuwa bado haja kuwepo. Daudi alikuwa bado hajazaliwa. Sasa inakuwaje Yuda? Yuda anaweza kuwa wa ukoo wa Daudi namna gani? Haiwezekani wapendwa. Tuwachunguze kwanza mambo kidogo. Yuda hawezi kuwa wa ukoo wa Daudi kwa sababu wakati alipozaliwa alizaliwa kitambo. Wa Daudi hawajajulikana kama watazaliwa. Anakuja kuzaliwa na kuwa nani wa ukoo wake? Hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo simba wa Yuda ni yule Yuda mwana wa Yakobo, sio Kristo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 9 inasema hivi: wewe Yuda mwanangu ni kama mwana simba ambaye amepata mawindo yake akapanda juu. Kama simba hujinyosha na kulala chini, simba mwenye nguvu, nani athubutuye kumwamsha? Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kila mwana aidha kila mtoto wa Yakobo alikuwa na kabila lake. Jinsi walivyokuwa wana 12, mimi nasema 13 maana alikuwa na msichana pia ambaye ni Dina. Kila mwana alikuwa na kabila lake. Na pia niliwaambia kwamba kwa nini waseme kwamba Kristo ni wa kabila, ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu katika Yuda, katika Yakobo kuna simba mwingine. Kwa hiyo wanapaswa kufanya tofauti kati ya simba wa kabila la Yuda na simba wa kabila la mwingine ambaye ni nani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:22 nasema, juu ya kabila la Dani alisema, aliyesema ni Musa, alisema hivi: Dani ni mwana simba arukaye kutoka baharini. Kwa hiyo kuna simba wa kabila la Dani na kuna simba wa kabila la Yuda. Ndio maana wanasema kwamba Kristo ni wa kabila, ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu kulikuwa mwingine simba wa kabila la Dani. Kwa hiyo walitakiwa, wanapenda yani lazima lazima wampitishe Kristo kwenye huu ukoo wa Yuda. Ndivyo walivyopenda wazungu. Kwa hiyo Kristo si simba wa Yuda. Maana Kristo hapa duniani, wapendwa wasikilizaji, niwaambie kwanza, wakati Kristo alipokuwa hapa duniani hakuitwa simba. Kristo alikuja kama mwana kondoo. Kuna tofauti kati ya mwana kondoo na simba, kwa sababu simba ni mkali, lakini Kristo alikuja kama vile mwana kondoo, na ndio maana alipigwa, aliuawa, aliteswa, hakujibu. Unafikiri simba angekuwa ni simba angepigwa pigwa vile tu na aone simba anararua? Sijui kama unaelewa haya mambo ya unabii. Tuchukue kwa mfano nani wa kina Samson. Hivi Samson unafikiri kwamba angekuwa yeye ndio angekuwa Kristo, angemaliza watu? Wakati alipokuwa unatafuta nani? Ni wewe, wewe ndio tunatafuta. Kama angekuwa Samsoni pale wakati ambapo Kristo alikuwa ameisha shikwa, angewamaliza pale wote. Lakini Kristo yeye alikuja kama vile mwana kondoo, hakuja kama simba yeye, hapana. Na ndio maana hawezi kuwa mwana simba, hawezi kuwa simba. Kristo ni mwana kondoo. Kuna tofauti kati ya mwana kondoo na simba, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kristo amekuja hapa ulimwenguni kiroho na katika unabii kama mwana kondoo, ndivyo ilivyo, hapana mwana simba. Unaposoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 29 nasema, kesho yake Yohana alimwona Kristo akimjia akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Sasa kwa nini hakusema huyu ndiye mwana simba, aidha sijui huyu ndio simba wa Mungu? Hakuna vya simba hapa, kwa sababu yeye si simba, bali Kristo ni kondoo, ni mwana kondoo. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu.
Na wanaposema kwamba aondoaye dhambi ya ulimwengu ni uongo mtupu. Kristo hakuja hapa kwa ajili ya kuondoa dhambi za ulimwengu wote mzima, hapana. Na wengine ambao watasikia hivyo watajisikia vibaya, anasema namna gani? Someni maandiko vizuri. Kristo alikuja hapa kwa ajili ya kuondoa dhambi za taifa. Alikuja kwake, alikuja kwa walio wake. Hichi ndio kitu. Katika nyumba ya Daudi kumezaliwa mkombozi atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kuna watu wake, lazima aokoe watu wake. Amekuja kwa ajili ya watu wake. Na watu wake ni wakina nani? Ni watu weusi, sio discrimination, sio nini. Alitakiwa kwanza. Na ikiwa wengine wanapata rehema ni kwa sababu kuna baadhi ya weusi ambao wengine wamehasi, ambao tunaposema haya mafundisho wanajiweka, sijui wanajivimbisha kuona kwamba wako katika ukweli, kwamba haya tunayoongea kwamba ni uongo mtupu. Lakini mwisho ndio utaonyesha zaidi ni nani aliye katika kweli. Mwisho ndio tutaona, ndio mtaona nani alikuwa ni nani katika ulimwengu huu, nani alikuwa anasema nini katika ulimwengu huu. Na ni vigumu, kila mtu ile njia ambayo anaipita huwa anaiona kwamba ndio bora machoni pake, lakini siku ya mwisho ipo ambapo tutaulizana, ambapo wengine wataenda kuulizwa yale mafundisho ambayo yalikuwa ya kisasa, wewe masikio yako yalikuwa wapi? Wote mnafikiri labda ni mzaha, nyote mnafikiri labda ni uongo, lakini huu ndio ukweli wa 100%. Mafundisho haya ninayoyatoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hayana hitilafu. Chunguza vizuri, hakuna hitilafu. Kwa hiyo Kristo alikuja kwa ajili ya taifa, hapana ulimwengu mzima, hapana. Lakini wengine wanaweza wakakolewa kwa sababu weusi wengi wameasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa wengine, anawapakiza kwenye miti ya mizeituni. Kipindi kingine kiko, tunaweza tukaongelea hivyo mambo mengine. Ni kipindi kingine, hasa ni kipengele kingine cha mafundisho. Ni kidogo ya kiroho, kwa sababu tuko hivi tungali tunaangalia zaidi tuelewe, ikiwa wapendwa mnaendelea kuelewa vizuri mafundisho, ili tuanze kubadilisha kidogo kidogo, kupanda malevel zingine katika kiroho. Kuna mambo mengine ambayo hauwezi ukaelewa, lazima kwanza uanzie hivi. Na ndio maana unapochunguza mafundisho yangu, ni mafundisho ambayo yameanza kwanza kwa ajili ya kuonyesha kwanza yale kidogo, kusema katika kulugha ndani ya makanisa, mambo kama hiyo, Kristo alikufa kwenye mti, hapana kwenye msalaba. Hayo mambo yote lazima kwanza ukosolee. Ubatizo wa maji haupo tena. Ni mambo ambayo ni muhimu kwanza kujua hayo yote, unatoa kwanza ujinga, alafu tunaingia kwenye mambo mengine ambayo kwenye level nyingine, lakini bado sijamaliza, na ndio maana hatuwezi tukaingia moja kwa moja kwenye level zingine, lakini tutamalizia kwanza hivi vitu ambavyo tungali tunaonyesha kwanza umuhimu wa rangi, mambo mengine ambayo yamebadilishwa, tunaenda kwanza kubadilisha, alafu hiyo ndio njia mnaenda mnaoshwa kwanza, alafu ndio tutaingia ili twende mwisho kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yohana 1:29, wakati alipomuona Kristo akasema kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu, dhambi ya taifa lake. Na tukasema hivi. Na katika Yohana 1:36 nasema tena, alipomwona Kristo akipita akasema, tazama huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Hapana mwana simba wa Mungu, hapana, mwana kondoo. Kwa hiyo Kristo si simba wa kabila la Yuda, hapana, hapana. Kwa hiyo tumeonyesha pia kuonyesha kwamba Kristo si wa ukoo wa Daudi na yeye si mwana simba. Mwana simba ni Yuda, mtoto wa nne wa nani? Wa Yakobo. Kwa hiyo wakati Yohana alipomuona Kristo alikuwa na Roho Mtakatifu, ili kuona katika kiroho aliona kwamba huyu ni mwana kondoo. Sio kwamba hakuona kwamba huyu ni mwana simba, aidha ni simba mwenyewe ambaye ananguruma, hapana. Ni mwana kondoo ambaye ananyenyekea, anakuja kuondoa dhambi za taifa lake kwa upole, kwa unyenyekevu, sio kwa nguvu. Angekuwa mwana simba angerarua watu. Mambo ya unabii, wapendwa wasikilizaji, msifikiri kama ni mzaha. Ikiwa angekuwa kwamba ni mwana simba Kristo, nyote mlishangaa wakati mnaposoma sijui kwamba aliingia katika hekalu akakuta watu wanafanya sijui biashara katika hekalu. Kristo, wengine wanasema kwamba alifanya vibaya, sijui alikasirika na wengine na wengine. Na ni acho hako tu ndio alifanya, lakini hakupiga mtu.
kama jinsi tunavyosoma maandiko. Hawakusema kwamba alipiga mtu. Lakini mambo mengine yote Kristo ambayo ameyafanya, nyote mnajua kwamba hii Kristo hakuwa mkali. Hapana. Hakukuwa mkali. Alikuwa akisema kwa upendo, kwa ushujaa. Na jinsi walivyompiga wakamuua na vingine, hakufanya chochote cha kuwarudishia. Waliokatwa masikio tena aliwarudishia wakabandikwa. Hana tatizo kwa sababu ni mwana kondoo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kwamba Ufunuo 22:16 ambayo tumesoma pia ni uongo. Kwa sababu Kristo si simba wa kabila la Yuda, wala Kristo si wa ukoo wa Daudi. Maana yeye mwenyewe alionyesha mwanzo katika kitabu cha Mathayo kwamba yeye sio. Mathayo 22 kama jinsi tulivyosoma, Kristo alionyesha kweli kweli yeye si wa ukoo wa Daudi na yeye si simba wa Yuda, kwa sababu Kristo yeye kimwili anatoka kwa upande wa mama yake ambaye mama yake ni Mlawi. Ikiwa mnapenda, tunaweza tukaleta kipindi hicho cha kuonyesha kwamba kweli kweli Maria naye pia ni Mlawi, ili kimwili mpate kuelewa kwamba Kristo si wa kabila la Yuda. Hicho mjue kwanza hivyo, kwa sababu mnapojua kwamba Maria kwanza mwenyewe kwamba ni Mlawi, kwa hiyo kimwili mjue kwamba Kristo pia ni Mlawi, kwa sababu Kristo hana baba wa kimwili, hana. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tulipenda kukosoa, mambo mawili. Kristo si wa ukoo wa Daudi. Kristo yeye ni Mlawi kwa mujibu wa maandiko. Kristo si simba wa Yuda, maana simba wa Yuda ni Yuda mwenyewe, mtoto wa nne wa Yakobo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki kwa haya machache, na tutaendelea na vipindi vingine vya kubadilisha watu, kuwaonyesha ukweli uliopo. Mungu awabariki sana.